Ukiwa unaona kama elimu ni ghali sana, basi jaribu ujinga. Kwa Kiingereza wanasema if you see education is expensive, try illiterate. Maneno ya wazungu bwana. Baadaye nitakwambia kwa nini nimeamua kuanza na huu ushairi, lakini nikukumbushe kwamba naitwa Modoo the Golden Voice, the baddest presenter. Kama kawaida huaga nafurahi sana kila ikifikaga time na muda kama huu tukikutana kwenye PD, panel discussion, kwa sababu it's the only place ambayo inanikutanisha mimi pamoja na wasomi wengine kutoka vyuo vikuu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini kwamba maendeleo yote ya taifa yategemea sana wasomi, hususan wasomi ambao wapo katika vyuo vikuu. Leo kwenye PD tuna mada fulani hivi amazing sana, lakini kabla sijakwambia mada ambazo ninazo leo, nikukumbusha kwamba page zetu za Facebook na Instagram ni muhimu sana kwa ajili ya maoni yako wewe ambaye unanitizama. Cha kufanya hivi sasa, chukua smartphone yako ikiwa na bando, ingia Instagram pamoja na Facebook, andika Modoo TV utufollow, lakini pia usishie hapo hapo, nenda kule YouTube andika Modoo TV online, alafu subscribe, lakini usisahau kubonyeza notification bell. Hii itakusaidia sana pale ambapo utakuwa unahitaji kupata notification yoyote kuhusiana na Modoo Television. Tukiweka tu wewe utakuwa wa kwanza kuipata, lakini ukimiss kipindi chochote pia utapata kupitia YouTube channel yetu Modoo TV Online. Leo bwana, kwenye PD nipo ndani ya Chuo Kikuu cha Uhasibu Arusha, maeneo fulani hivi ya Arusha huku Njiro kuna baridi sana. Leo tunazungumzia swala moja, tunazungumzia masuala mawili. Swala moja linaibua mada ya pili. Tunazungumzia swala la elimu, ndo kule mwanzoni nikawa nimeanza na kale kaushairi ka nyimbo fulani ya zamani sana kwamba ukiwa unaona elimu ni ghali sana basi jaribu ujinga. Kwa hiyo tunazungumzia elimu, lakini pia tunazungumzia swala la kujitolea. Kwa miaka ya karibuni hivi elimu inaonekana kwamba haina nguvu sana kama kipindi cha zamani, kwamba mtu anaweza akasoma mpaka degree mpaka masters, lakini asiwe na uwezo wa kuwa na maisha mazuri ukikompare na yule ambaye hata hajasoma. Kwa nini? Na kama hiyo notion ipo kweli katika jamii, tunafanyaje ili mradi tuweze kuiondoa? Swala la kwanza linategemea na swala la pili. Ukitaka kuona uchanganuzi wa mada vizuri, twende tukaone huko ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Kumbuka kwamba hii ni PD panel discussion ya Modoo Television Online, I call by the name Modoo. Kama unavyoniona sasa ndo nimefika hapa, nimekaa, tupo kwenye PD. Kikubwa tunazungumzia swala la elimu pamoja na swala la kujitolea kikazi. Nikwambia mchanganuo wa mada utaupata huku ndani. Upoje sasa huo mchanganuo? Upo hivi. Sasa hivi katika jamii swala la elimu linaonekana kuwa weak sana, mtu kuelimika labda kusoma mpaka chuo kikuu, yani haina nguvu kama ilivyokuwa zamani. Yani mtu anaamua bwana, mimi naweza nikaishia darasa 7 nikapiga zangu mitikasi, mwisho siku natoboa na kuwa na maisha mazuri kuliko hata yule ambaye amesoma sana na diploma na ma degree na ma masters na vitu kama hivyo. Kwanza hii notion ni kweli ipo katika jamii? Na kama ni kweli, tatizo ni nini mpaka inasababisha elimu inakuwa wiki, mtu kuelimika sana inakuwa wiki? Na kama ni hivyo tufanyaje mradi tuweze kuiondoa hii notion? Mada ya pili ni swala la kujitolea. Kutokana na upungufu wa ajira, na ajira za serikali ni ndogo sana ukilinganisha na watu ambao wanahitimu vyuo vikuu. Sasa kuna swala la kujitolea. Huenda kawa ukapeleka maombi somewhere kwa ajili ya kuomba kazi, ukaambiwa bwana jitolee for 6 months au labda kwa mwaka mzima. Baada ya hapo tuangalie utendaji kazi wako, kama ni mzuri basi tutakuajiri, au la basi tutajua njia nyingine za kufanya. Swala hili kwa vijana wengi hususan wahitimu wa vyuo vikuu limekuwa changamoto sana kwao, limewapitia kushoto. Sababu ni nini? Kwanza swala la kujitolea kwao limekaaje? Na changamoto inatokana na nini mpaka vijana wengi hawapendi kujitolea na vitu kama hivyo? Mwisho wa siku tunakuja na solution, ndio maana panel discussion. Nikumbushe kwamba hii ni Modoo Television, kipindi hewani ni PD panel discussion, na napewa nguvu na The Next Main Company pamoja na TST, mnyama mkali nyuma ya kamera Kevo, tunasababisha. So nipo na wadau hapa, tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na hizo issue. Sijui nianze kulia, sijui nianze kushoto, ila mimi naona bora nianze kulia, nifuate principle ya ladies first. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Ya mzima sijui.
Fresh, changamka basi kidogo.
Ya, niko poa. Niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Nendiwe Leo Mroki.
Unasoma course gani hapa chuoni?
Nasoma shahada ya uhasibu mwaka wa pili.
Kwa Kiingereza sisi wazungu unajua tuelewe Kiswahili.
Okay, degree mwaka wa pili, degree ya uhasibu.
Bachelor of Accountancy.
Ya, bachelor.
Hapo. Bro, ni aje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Tuambie unaitwa nani, unasoma course gani?
Kwa majina naitwa Aidan Luvanda, mimi ni mhitimu wa shahada ya uhasibu.
Ah, muhitimu eh. Bro vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael Richard Munishi, ni mwanachuo wa shahada ya pili. Niko Bachelor of Accountants.
Okay, tuna wahasibu watatu hapa. Labda dada atakuwa tofauti na wahasibu. Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Kwema kabisa.
Kwema, za kwako?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Lina Kaoneka.
Na ni mhitimu wa shahada ya uhasibu.
Jamani, mbona makusudi ya kila mtu muhasibu muhasibu? Au nimesikia mwishoni umesema Kaoneka. Wewe ni Mpare?
Hapana, Msambaa.
Oh. Basi sawa, twende moja kwa moja kwenye mada, au sio? Tumekutana na Sambaa. Bro, kabila gani?
Mimi Mchaga.
Mchaga.
Mpare.
We, here hoa.
Hapo sijui. Mpare jina.
Kipare gani ambacho nakijua? Hata salamu hujui.
Dar es Salaam sijui ndio.
Mpare wapi?
Wa Ugweno.
Sawa, bro hapa.
Mimi ni Mwanji wa Iringa.
Sawa, watu wa kaskazini wapo watatu hapa. Hivi Tanga ni kaskazini eh, kaskazini. Kwa hiyo bro kama wamekutenga hivi. Sawa, tunazungumzia swala la elimu. Mmesikia nilivyokuwa nazungumza mwanzoni kwamba swala la elimu kipindi hichi limekuwa linaonekana liko weak sana ukikompare na kipindi cha zamani. Mtu anaweza asisome lakini akawa na maisha makali zaidi ya yule ambaye amesoma na degree zake pamoja na masters zake. Kwanza ni kweli swala lipo katika jamii, elimu ipo weak?
Kwa jamii tunaweza sema elimu ipo wiki kutokana na mitazamo yao kama tunavyoona. Lakini ukija kiuhalisia elimu haiko wiki. Swala la elimu iko vizuri.
Swala la elimu alipo weak eh? Sasa kwako umesema swala la elimu alipo weak, si ndio? Zamani ilikuwa mtu akisoma paka, yani ilikuwa mtu akisoma paka darasa la saba tu anakuwa ana thamani sana katika jamii zaidi hata mtu ambaye hajasoma. Ila sasa hivi ni vice versa. Ni mtu, wapo wengi ambao wana mafanikio makubwa lakini hawajasoma, si ndio? Hii pengine ndio ikawa sababu labda watu wakawa wanaona elimu ipo wiki. Kwa mantiki hiyo, wanadhani kwa sababu gani watu wanatemu kama elimu ipo wiki ukikompare na kipindi cha zamani? Pengine labda tatizo la ajira au ni issue gani? Mic ya kwako hii.
Ishu ya mitazamo wanavyosema kwamba elimu ipo wiki ni mitazamo ya watu, na hatuwezi tukazuia watu watazame jinsi wanavyofikiria wao. Ila kwa mimi nasema haipo wiki kwa sababu mtu aliyesoma na ambaye hajasoma ukiwaweka pamoja, hata ni kwenye soko au kwenye hata ni mada yoyote inazungumziwa inaongelewa, yaani kutakuwa na utofauti tu wa mawazo na michango atakayoweza kuitoa pale kati ya watu wawili.
Kwani haya, shika tu mic yako, mimi sauti yangu inafika mpaka huko. Lengo mahususi la elimu ni nini? Kwamba sisi tunasoma kama sasa hivi sisi kwa mfano uko shahada, si ndio? Degree hiyo. Lengo la kusoma mpaka umefikia hatua hiyo ni nini? Yaani lengo la elimu sasa ni nini? Ni kuwa na maisha mazuri au kuelimika? Pengine tutafute source ya hiyo notion katika jamii.
Mimi ninavyoona lengo la elimu ni kuelimika, maana huwezi kusema ni maisha mazuri. Kuna mwingine hana elimu lakini ana maisha mazuri. Kwa hivyo ni kuelimika zaidi. Unapopata elimu unaweza ukaweza kucontrol au kumanage issue zako za kama ni biashara, ni familia pia. Maana tunapokuja tuchukulie mfano kwa huku chuo tulivyo sasa hivi. Chuo kuna masomo ambayo yanafundishwa ni yani amini yanasaidia sana katika kufanyaje kukuza ya biashara, vipaji pia vya watu.
Biashara, masuala
Mfano mzuri ni issue huku chuo kuna somo linaitwa customer service. Hilo somo inakufundisha zaidi issue ya kumhandle mteja, yeah.
mteja, okay.
Inakusaidia zaidi pia jinsi ya kuongea na mteja kwa namna moja au nyingine, tofauti na mtu ambaye alikuwa hana elimu kabisa. Hata ukaja ukafungua biashara yako utakutana kuna wateja ni wasumbufu, kuna wateja wengine ni wataratibu. Yaani kila mteja ana ile tabia yake tayari anayo yeye kama yeye. Lakini sasa kwa sababu umeshasoma na unajua kumhandle kutokana na ile tabia yake au jinsi alivyo, inafanyaje? Inasaidia kuongeza katika nani, mapato au vitu kama hivyo kwenye biashara yako.
Okay. Sasa kuna jamaa mmoja alinitoleaga mfano mmoja kwamba kuna tajiri mmoja sana hapa Tanzania. Sijui ni namba moja kwa utajiri lakini hajasoma kabisa. Alafu kuna jamaa bwana mtaani ana masters, sijui mwenyewe kasoma masters ya nini, lakini anaishi maisha mabovu sana. Wanasema kwamba ukisoma hauwezi ukaishi maisha magumu. Ni kweli? Kwamba ukisoma, yani ukiwa na elimu, kwa mfano una masters, hauwezi ukaishi maisha magumu tofauti na yule ambaye hajasoma kabisa. Ni kweli?
Yaani ukisoma mpaka ufike masters kwamba hauwezi uka,
Masters yani hata no matter what, hata kama una hela kiasi gani, lakini hautakuwa na maisha magumu sana kwa sababu ile elimu inakusaidia. Ni kweli?
Elimu ndio itakusaidia lakini ujue kuitumia. Pia unaweza ukawa na hiyo elimu lakini pia ukawa unashindwa kuitumia.
Unajua kitu. Sasa hivi nasikia kwamba kuna, yani mpe pro mic hapa. Kabla hujaenda moja kwa moja kwenye mada, wanasema kwamba elimu ambayo tunasoma sisi hapa haitusaidii, hairelate na mazingira ambayo tupo nayo katika jamii. Pengine labda ndio inapelekea maisha ya wasomi wengi kuwa ya hali ya chini compare na watu ambao hawajasoma. Kwanza ni kweli kwenye hilo?
Ya, mi nadhani ni kweli kwa sababu ukiangalia kwa miaka hivi karibuni kiukweli hali ya wanafunzi ambao wana graduate ni wengi sana. Kwa hiyo kutokana na hili jambo, elimu ya juu inachukuliwa ni kitu cha kawaida sana, yani inakuwa ni kitu cha kawaida sana. Na pia kutokana na teknolojia jinsi inavyozidi kukua, wanahitajika watu wengi sana. Lakini pia nikija kwenye hili swala, mara nyingi linakuwa ni personal, kwa sababu kwenye issue ya elimu kukukomboa wewe kama wewe linakuwa ni personal sana, kwa sababu kwa jinsi ambavyo utaitumia elimu yako watu ndo watakuona, umeona? Na kwa jinsi ambavyo utatengeneza zile connection pale ndo utaweza kuonekana. Lakini ukitegemea kwamba nikipata elimu ya juu labda hapo ndo nitafanikiwa kimaisha, haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho.
Okay, sasa tuende kwenye mada yetu kwamba ushawahi kusikia rumors kwa watu labda elimu sasa hivi bwana haina msaada wowote kwetu sisi. Elimu bwana mimi naweza nikasoma lakini nikaa na maisha mabovu zaidi ya yule ambaye hajasoma. Kwa hiyo bora mimi nikafanya mambo yangu mengine nisisome. Ushawahi kusikia, ushakutana na kitu kama hicho kwanza?
Ya, kitu kama hicho nimekutana nacho kwa wastani mkubwa sana. Ukiangalia mimi ni mhitimu lakini nimeona hivyo vitu vinatokea. Hivi vitu vinatokea au hayo mambo yanaonekana kutokana na, naweza nikasema pia serikali haichukulii kwa ukubwa sana hii issue ya watu kukosa ajira, kwa sababu kama ni tatizo limeonekana ni kubwa sana, basi kuna vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kwa sababu kama tumeshaona zamani, watu walikuwa wakimaliza, serikali inawachukua inaenda kuwasomesha, inawaendeleza, lakini mbali na hapo pia inawachukua inawapeleka makazini au inawapeleka kwenye viwanda, lakini hivyo vitu siku hizi havipo. Siku hizi inakuwa ni kwamba elimu yako unayoipata ni wewe mwenyewe ndio inakukomboa, la sivyo uangalie labda kitu gani kinaweza kikanisaidia. Ndio maana ukiangalia yule ambaye ameenda amemaliza mpaka elimu ya juu na yule ambaye ameamua yeye ku drop out from school akaamua kufanya vitu vyake, yule ambaye amefanya vitu vyake anafanikiwa zaidi kutokana na yule ambaye ukilinganisha na yule ambaye ameenda kupata hiyo elimu ya juu.
Okay. Kuna swala la ajira linaonekana kuwa changamoto sana kwa sababu hata ukiangalia issue ambayo imetokea wiki zilizopita, miezi iliyopita, ni wiki fulani, issue ya South Africa kule xenophobia. Swala sosi ya vile vitu kutokea ni swala la ajira, kwamba serikali ya South Africa imeshindwa kuprovide ajira kwa wazawa pale South Africa, ikapelekea paka wale wazao kukosa ajira, lakini watu ambao wanatoka huku nchi nyingine za Afrika wanaonekana kudominate sana soko la pale. Hilo swala linaonekana kuwa changamoto. Unakubaliana na hilo kwanza?
Ya, hilo nakubaliana nalo. Mimi labda katika kukubaliana nalo pia niweke labda na ushauri kidogo. Kwa sisi wa Afrika kiukweli tunapokwama ni kwamba tumepewa elimu lakini hatujapewa elimu ili itusaidie. Tumepewa elimu baadaye sisi wenyewe tukaangalia itakuwaje, lakini hatujapewa elimu ili iweze kutusaidia sisi na kuisaidia nchi yetu. Ndio maana mawazo yangu mimi ninachokiona hapa serikali ambacho inatakiwa kukifanya zaidi kwa ajili ya kuwakwamua wananchi wake, kwa sababu ili tatizo, ili janga ni kubwa sana. Nilikuwa na wazo moja. Huu mfumo ambao tuko nao wa kuanzia shule ya msingi mpaka kumaliza darasa la saba, kuingia sekondari, kwenda mpaka chuo, nilikuwa nahitaji kama serikali kama ingeweza labda kuinvest kwenye hizi shule za serikali hizi hapa, ijaribu kuangalia kuweka yale masomo ambayo yatakuwa yanaweza kuwasaidia watu baadaye. Hata mtu ukimpa ule mkopo ambao sasa hivi vijana wengi wanapewa mikopo wakimaliza vyuo, ukimpa ule mkopo uwezo ukamsaidie, lakini isiwe tu ni kwamba anamaliza elimu anashindwa mwenyewe. Kwanza anajiogopa kuchukua mkopo kwa sababu anajua kabisa hawezi, hana uelewa. Yeye amekuwa na ile elimu kwamba nikimaliza nataka nikaajiriwe, lakini hawezi yeye mwenyewe kujikwamua. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba haya mambo yanayoendelea, kwa mfano yanayoendelea huko South Africa, ni kwa sababu serikali kama serikali haijaweka vile vitu ambavyo vitaweza kuwakwamua wale vijana ambao wanatoka kwenye soko la ajira, ile gap ya kutoka kwenye ajira, kutoka kwenye chuo mpaka kuingia kwenye kujiajiri au kuajiriwa. Pale inabidi sasa serikali ijaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watu, la sivyo tutaendelea vile vile kwamba mtu lazima yeye kama yeye aangalie kwamba nimeshamaliza mimi nifanye nini.
Okay, tutarudi kwako. Tuambie kwanza, ushawahi kusikia watu wanasema bwana elimu si chochote katika jamii yako? Ushawahi kusikia kitu kama hicho?
Ya, ni kweli nimewahi kusikia watu wengi sana, vijana wengi, wazazi wanasema kwamba elimu si kitu, kulingana na kwamba wanaangalia kwamba hata wale ambao wamepata elimu hamna chochote wanachokifanya katika jamii yao. Wanashindwa kutumia labda ile elimu walioipata katika kusupport vitu mbalimbali katika jamii yao, kufanya vitu ambavyo vitakuwa na impact katika jamii yao.
Kwa hiyo na ni vitu kama hivyo vinasababisha kwamba watu kuona kwamba elimu sio kitu, lakini tukirudi kwenye undani, kwenye uhalisia wa elimu, elimu ina impact kubwa sana katika jamii. Elimu ni kitu muhimu sana katika jamii.
Kwanza kabla hujaenda mbali, nikuulize kitu. Kama umeshasikia baadhi ya wazazi pamoja na watu wengine wanasema kwamba elimu ipo weak. Unadhani kwa nini sasa hivi mtu ambaye amesoma mpaka degree maisha yake hayalingani na mtu ambaye hajasoma? Kwa sababu gani? Unadhani kwa nini hii gap inatokea? Ukiangalia watu wengi wenye maendeleo sana, wengi hawajasoma sana ukikompare na wale ambao wamesoma sana. Unadhani kwa nini hii gap inatokea hapa?
Ya, unajua kwamba elimu usipoitumia vizuri, unaweza kwamba ukaona kwamba elimu inakuchelewesha kufanikiwa. Kwa hiyo unakuta kwa mfano labda yule mtu ambaye alidrop kutoka aliachana na elimu labda akaamua kufanya vitu vingine, unakuta kwamba mpaka muda huo wakati uko unapambana na shule, yeye ameshajifunza vile vitu, amevijifunza kwa ufanisi mkubwa. Wakati huo unatoka shule ukavifanya vile vitu, unakuta kwamba unarudia kwa hali ile ile ambayo anaifanya yeye. Sasa unakuta kwamba yeye ashakuzidi hata kwa experience kulingana na anavyofanya. Lakini sasa kwa mfano mtu ambaye ameenda shule akatumia elimu vizuri, akatumia vile vitu ambavyo amefundishwa akavitumia vizuri, kwa sababu ukiangalia kwamba shuleni sio kwamba tunajifunza tu namna sio kwamba tunajifunza tu kwamba labda ni professional kitu fulani kwamba unajifunza ile professional tu. Tunajifunza vitu vingi. Huku shuleni tunafundishwa mpaka somo la ujasiriamali. Kwa hiyo ukiangalia kwenye somo la ujasiriamali tunafundishwa kuhusu mambo ya creativity and innovation. Kwa hiyo unakuta kwamba unawezekana kwamba kulingana na elimu unayoipata hapa, wewe ukitoka hapa ukiwa kwamba ni product ambayo imetoka chuoni, ukienda kufanya kile kitu, hata kama unaenda kufanya ukienda huku mtaani sasa kwamba kwenye wale watu ambao wanafanya vile vitu, unakuta kwamba wanafanya kwa hali ya kawaida, lakini kulingana na elimu uliyoipata wewe unaweza kwenda unakuwa creative, kwamba unaweza kudesign kile kitu ambacho unakifanya wewe, usikifanye kwa hali ile ya kawaida wanayofanya wao, ukafanya kwa njia, kwa namna ambayo ni bora zaidi. Yes.
Okay. Naomba nimchokoze dada hapa, dada wa Kisambaa. Dada, tuna changamoto ya ajira sana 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 katika nchi yetu. Kiasi kwamba mtu hata akimaliza form 6 tunasema bana, hata kama kafaulu kwenda chuo anasema da, mimi niende chuo tena nifanye nini, mwisho wa siku sitaajiriwa, bora niingie huku changanyikeni, nipige bodaboda, nifanye mishe zangu, mwisho wa siku nitafikia pale. Ile swala la ajira limekuja kuleta matatizo kama huku South Africa na vitu kama hivyo. Hem, tuambie kwanza wewe, tuanzie kule kwenye pointi ya mwanzo. Ushawahi kusikia hichi kitu katika jamii yako? Yaani hapa nataka tu prove kwamba hichi kitu kweli kipo katika jamii. Ushawahi kusikia mtu akisema kwamba elimu haina faida sana ukikompare na zamani? Na kama ushasikia unadhani tatizo ni nini? Tukomee hapa then tuendelee kwenye sehemu ya pili.
Nimeshasikia. Yaani hiyo ipo katika jamii inatuzunguka. Yaani ni ngumu kumuelewesha mtu kama elimu ni ya msingi sana au elimu ni kitu cha muhimu sana kwa binadamu au kwa kijana. Na ni ngumu pia kuingia kwenye fikra za kila mtu, kumwelezea kila mtu umuhimu wa elimu. Kwa hiyo ndo maana unakuta mtu mwingine katika jamii, kuna mwingine ameishia darasa 7 au kuna mwingine hajapata bahati kabisa ya kusoma na amefanikiwa, na kuna mwingine amemaliza degree yake hajafanya chochote, yani yuko nayo tu ndani. Degree ni kile cheti. Yes. Lakini mtu mpaka ameenda degree, jua kwamba ana utofauti tayari na yule ambaye hajasoma. Utofauti wao unatokea wapi? Utofauti wao unatokea kwenye kuchanganua vitu au kuchanganua mambo kwa upana zaidi. Wewe unaweza ukawa hujasoma, mfano, unajua nikianzisha labda biashara fulani nitafanikiwa. Lakini mimi nimeshapata elimu kwamba naweza nikaanzisha biashara kama ya kwako, lakini kuna kitu cha utofauti ambacho nitakiweka kitakuwa ni kikubwa au kitakuwa kina faida zaidi kupitia hicho kitu ambacho mimi nimekifanya. Kinakuwa tayari, yani hapo inakuwa tumeshatofautiana na yule mtu ambaye hajasoma. Sisi yani mpaka mtu kufika degree ni kwamba utofauti wako wewe na yule mtu mwingine kwenye kufanya kitu fulani, kwenye kufungua biashara, kwenye kila au tuongelee mfano, unakuta mtu hajasoma anauza juisi, na kuna mtu mwingine amesoma hawezi akawa labda na hilo wazo kusema afungue kibanda cha juisi, lakini once yule mtu ambaye amesoma akisema afungue kibanda cha juisi, yeye tayari ana elimu. Kama sisi hapa chuoni kwetu tulipokuwa kipindi ambacho mimi nilikuwa nasoma, tulikuwa tunafundishwa elimu ya ujasiriamali hivyo. Kwa hiyo yani utofauti wako, yani wewe unajitofautishaje na yule mtu mwingine? Yule anaweza akawa anatengeneza juisi, wewe unaweka sukari, mimi naweza nikaweka vanilla au nikaweka taste ambayo ni tofauti. Kwa hiyo yani mtu akisema kuna kitu cha tofauti ambacho huyu mtu anacho. Sijui kama
Kaka hapa mwishoni alitoa suggestion.
Wazo lake kwamba serikali labda ifanye hichi na hichi na hichi na hichi. Kiufupi, kuona ishauri nini serikali katika kuileta thamani ya elimu tena kama ilivyokuwa zamani? Au hata sio serikali tu, mtu yote ambaye anatizama hivi sasa.
Okay.
Tufanyeje ili mradi thamani ya elimu irudi kama ilivyokuwa mwanzo?
Thamani ya elimu irudi kama mwanzoni ni watu kubadilisha mitazamo yao kwanza. Nikimaanisha kwamba mtu aone kwamba mpaka nikifika degree au nikiwa na diploma au nikiwa na masters kuna kitu cha tofauti ambacho nitakuwa nacho au kuna kitu cha tofauti ambacho nitakuwa nimekipata tofauti na yule mtu ambaye hajasoma. Tukija kwenye swala la serikali au swala la mtu au familia ibadilishe mitazamo ya namna ambavyo inatazama au mazingira. Yaani mazingira yasiwe kikwazo cha mtu kufanya au mtu kumpa mtoto wake labda elimu. Mtu anaweza akafikia diploma, ameshaona kwamba wewe umeshapata diploma yako, haina haja ya kuendelea degree. Lakini vitu ambavyo viko kwa mtu wa diploma na vitu ambavyo viko kwa mtu wa degree vinaweza viko sawa, lakini kwa namna ambavyo vitu vinafundishwa ni kwa upana zaidi, na ndio maana ngazi zinaongezeka. Mimi kwa mtu wa diploma au kwa mtu wa certificate anafundishwa katika namna ambayo ni ile ya kawaida sana. Lakini mtu wa degree, unajua degree sio kwamba mtu ambaye ni fresh from school, hapana. Kuna mtu mwingine labda ameshakaa huko, alishasota kwenye maisha, lakini amefaulu vizuri, anakuja tena kusoma. Kwa hiyo anafundishwa vitu kwa undani zaidi kwamba wewe ulikuwa unaona hichi kitu unakitafsiri kwa namna hii, lakini kumbe hichi kitu kuna tafsiri nyingine ambayo ipo ni ya ukubwa zaidi.
Hivi swala la kujitolea limekuwa changamoto sana, hili limetupitia kushoto, hususan sisi vijana tunaohitimu vyuo vikuu. Uniambie niende kusota miezi 6, nauli yangu, chakula changu, kila kitu cha kwangu, alafu labda utanifikiria kama utanipa ajira. Kwangu mimi inakuwa ngumu. Na vijana wengine pia ndo wana hiyo mentality. Sasa swala la kujitolea kwako limekaaje?
Kwa upande wangu mimi swala la kujitolea naweza sema kwanza nalipenda, hicho ni cha kwanza. Kwa sababu swala la kujitolea mtu binafsi, yani linakupa faida wewe peke yako. Umeona eh? Ndio utafanya kazi za kampuni au ofisi fulani unawasaidia, sijui unafanya nini, wenyewe wanafaidika, lakini faida kubwa unaipata wewe. Faida ya kwanza nataka kusema ni ile uzoefu, tunasema experience.
Okay.
Maana unapoenda kuomba kazi sehemu yoyote, mtu anakuambia una experience, sijui kuna vitu kama hivyo, umeona eh? Lakini nimetoka kufanya kampuni hii, ofisi hii, tena kesho nimefanya miezi 2, nimeondoka, nimejitolea. Nimeenda nyingine tena nimefanya miezi 6, nimejitolea. Hivyo hivyo kwa kujitolea hivyo nimeondoka. Napokuja kufanya kuapply kazi, labda kuna nafasi za kazi zimetoka. Napokuja kuapply zile, amini ile kazi zitahitaji kuonesha experience. Lakini nikionesha kule nilikopita, watasema kidogo huyu mtu ana nani, na nakuwa marketable kuliko yeah.
Yule mwingine. Mpe bro mic hapo. Bro, fanyaje sasa mradi ile watu kupenda kujitolea? Vijana tuwe tunapenda kujitolea katika makampuni labda binafsi au vitu kama hivyo. Tufanyaje turudishe ule moyo wa watu kujitolea? Kwa sasa hivi watu wengi hawapendi kujitolea. Yaani kufanya kitu free, yani inakuwa ngumu sana, mtu atanguliza pesa kwanza. Huwezi ukaajiriwa moja kwa moja tu umetoka kusoma ukaajiriwa. Lazima upitie kipindi cha kuhasa na vitu kama hivyo. Tufanyeje ili turudishe zile mentality za watu kwamba kujitolea ni kitu kizuri sana?
Kwanza kwa kuanzia, tuna mifano mingi sana ya watu ambao wamejitolea na wakafanikiwa. Na pia tunasemaga siku zote hakuna kitu ambacho ni mteremko. Yaani kitu chochote kile lazima kuwe na sehemu ambapo utapanda mlima kidogo ili uweze kufika pale ambapo unapahitaji. Kwa kikubwa ninachokiona hapa, kwa mfano nikichukulia mfano mkuu wetu wa mkoa hapa Arusha, Mrisho Gambo. Mrisho Gambo mpaka kufika kwenye nafasi yake amefanya vitu vingi sana kujitolea kwenye serikali iliyopita awamu ya 4. Amejitolea vitu vingi sana mpaka akafanikiwa pale alipo. Sio kwamba labda elimu aliyonayo ndio ikamweka pale. Yule kwanza ni specialist katika masuala ya kompyuta. Lakini ukiangalia sasa hivi ni mkuu wa mkoa. Umeona? Kwa hiyo kwenye issue ya kujitolea inaweza kukuweka sehemu ambapo hukutaraji kuwepo, lakini itakuweka sehemu fulani. Kwa hiyo kwa kuanza kwanza ni sisi wenyewe kwanza kujitathmini, kwa sababu sometime kwenye issue ya kujitolea inakuwa ni personal zaidi. Kwa mimi nawashauri wa Tanzania wenzangu au ndugu zangu vijana wenzangu, wanafunzi wa vyuo wote, wadogo zangu, na washauri kwamba issue ya kujitolea itakuweka pale ambapo wewe unatamani kuwepo, kwa sababu ukishasema kwamba ukishakuwa na nia ya kufika sehemu fulani, hakuna siku zote tu kwamba nataka kufanya kitu fulani basi utafanya tu kiurahisi. Hapana. Through ile kujitolea au kukutana na watu Unavyokutana na watu zaidi ndio inaweza kukufikisha pale ambapo unataka wewe kuwepo. Kwa hiyo siku zote tuamini kwamba unavyochanganyikana na watu kupata zile connection zitakuweka sehemu fulani. Unaweza leo wewe ukawa umesoma uhasibu lakini ukaenda kujitolea kwenye kampuni maybe TRA au wapi, pale pale ukakutana na watu ambao wakakushauri wakakwambia bwana wewe unafaa kwenye marketing, na ukaingia moja kwa moja kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo mimi ninachoshauri Watanzania wenzangu, ndugu zangu au vijana wenzangu, kiukweli sasa hivi unatakiwa kuchanganua akili yako, wewe unahitaji nini au wewe unataka nini, na pia usikwame, yani kwamba usione kwamba kuna kitu maybe ambacho kinaweza kikakukwamisha. Hapana, chochote kile ambacho una uwezo wa kufanya basi kifanye. Usione kama kuna kitu kinakukwamisha, hapana. Fanya kwa uwezo wako, fanya kwa kadri ya vile ambavyo unataka kufika wewe mbali.
Shukrani sana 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 sana. Huku nataka nipate sekunde 5 5. Jamani, sekunde 5 5. Nipate kama sekunde 20, 10 kwa bro, 10 kwa dada hapa. Kwa haraka haraka tufanyaje mradi tuweze kurudisha mentality za watu kujitolea, kupenda kujitolea? Tufanyaje? Pap pap pap.
Ya, kuhusu kupenda kujitolea inatakiwa kwamba ianze kwa mtu mwenye mtu binafsi, kwamba mtu aone kabisa kwamba kwa sababu hiki kitu kinakuwa na impact kwenye maisha yako wewe mwenyewe, uone kwamba kuna sababu ya kufanya nini, ya kujitoa. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba watu wajitolee kwa sababu inawasaidia kwamba wawe na experience ya kile kitu ambacho wamekisomea, hata kama sio experience ya kitu ambacho kisomea, wawe na experience ya vitu ambavyo vinaizunguka jamii yao. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kuna mfano mmoja uliwahi kutolewa kwamba kwa mfano leo hii mtu tukapanda ndege, akaja dereva akasema kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuendesha ndege, kwa hiyo naombeni mtuungane pamoja kwenye hii safari. Ina maana kwamba kama akisema ni mara yake ya kwanza, ina maana watu wote wanaweza kushuka kwenye ile ndege kwa sababu amesema ni mara yake ya kwanza. Lakini kwamba ingekuwa kwamba yule dereva nani, yule rubani wa ndege angekuwa kwamba alisha volunteer, labda akaangalia kwamba the way inavyoenda, inavyoruka na vitu vingine kama hivyo, labda kwa mwaka mmoja au kwa miezi 6 au kwa miaka 2, ina maana kwamba haisingekuwa sababu ya watu kufanya nini? Kuogopa kwamba kuwa na yule rubani katika nini? Katika ile safari. Kwa hiyo swala la kujitolea ni swala ambalo ni zuri, na namshauri kila mtu ambaye anapenda maendeleo, anapenda kufanikiwa, aone kwamba kuna sababu ya yeye kujitolea.
Twende kwa dada hapo.
Mimi siko mbali.
Kabla hujaanza, nakupa swali lako wewe. Anayekutizama hivi sasa anahitaji kusikia kitu kutoka kwako. Hebu mshauri chochote kuhusiana na swala la kujitolea.
Unayenitazama, kijana mwenzangu, mama, baba wa Tanzania, swala la kujitolea ni swala zuri. Siko mbali sana na wenzangu kwa sababu ni faida ya kwako wewe peke yako. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema, mtembea bure sio sana mkaa bure. Once ukitoka ndo utajua kuna opportunity nyingi sana kuliko ukikaa ndani. Hicho ndo naweza nikakushauri ukifanye, ambacho ni kikubwa.
Asante sana, na imani utakuwa umegain vitu fulani, umejifunza vitu vingi sana ulivyokuwa mwanzoni na hivi sasa utakuwa hauwezi ukawa sawa. Kuna vitu ambavyo umejifunza kutoka na masuala ya elimu, mada ya leo, lakini pia kuhusiana na masuala ya kujitolea. Lakini cha msingi ni kupita kule Facebook na Instagram ukatuambia kuhusiana na mada ya leo, wewe unawaza nini kuhusiana na hichi ambacho tumekidiscuss hapa. Kumbuka kwamba hii ni PD ya Modoo Television, jina langu naitwa Modoo. Tumepiga discussion fupi na wanachuo kutoka chuo cha uhasibu wa Arusha. Sasa imefika ile time ambayo mimi natakiwa ku sign out na nisepe nikusanye kile kilichokuwa changu niondoke zangu, lakini na imani kwamba umeenjoy sana kutokana na show ya leo. Cha kufanya hivi sasa nipita kule Facebook pamoja na Instagram, andika Modoo TV, itakusaidia sana. Lakini pia pita YouTube, andika Modoo TV online. Usahau kusubscribe, lakini pia usahau kubonyeza ile notification bell, itakusaidia kupata notification ya kila ambacho kinatokea ndani ya Modoo Television. Mpaka next time tena, see you when you see me. Goodbye.